Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Mtazamaji wa Sheikh Sharifu International TV, moja kwa moja tunaendelea na ziara yetu kukuonyeshea uhalisia kwa vitendo. Lakini kwa siku ya leo utakuwa nami niite Baraka Yusuf Kilua. Alafu kubwa la zaidi katika siku hii ya leo umeweza kujionea masuala kadha wa kadha. Lakini kubwa la zaidi tumeingia katika eneo lingine kabisa la waterfalls. Katika eneo hili tutajionea masuala kadha wa kadha, hususan mitiririko ya maji yanayoshukia katika miamba mbalimbali. Hivi ni vivutio ndani ya jiji la Arusha. Utaweza kuona masuala kadha wa kadha ambayo yanaendelea humu ndani. Tuko katika geti kuu la kuingilia, lakini huu ni mwanzo tu, mengi utajionea katika maporomoko haya ya maji ambayo yako ndani ya jiji la Arusha. Director wangu wa msafara huu na mshika kamera wa msafara huu ni Abedi Mbonda, ambako moja kwa moja ameweza kuturushia yote yale ambayo yanaendelea katika ziara hii ya Sheikh Sharif Majini. Nikusii endelea kutufuatilia either ni YouTube channel, Facebook, WhatsApp, kote kule tunakopatikana ulimwenguni kote. Endelea kutufuatilia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharif Majini Online.
TV, subscribe YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini. Hii ni katika miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na neema zake duniani, ambapo leo tukiwa katika ziara ya mkoa huu wa Arusha tukaona bora tutembelee katika maeneo yenye miujiza na baraka kutoka kwake Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya unayoona hapo ni maji ambayo yanatoka katika mlima Meru, ni maji ambayo yenye baraka na yenye karama na yenye utukufu kwa mwanadamu mwenye shida, mwenye dhiki, mwenye matatizo mbalimbali. Wewe ambaye umekuwa ukihusudiwa na dhiki ya mateso, maisha, vifungo, mambo yako hayaendi, una shaka, una wasiwasi, au pandi cheo, wala usihangaike. Maji yenye utukufu na karama na baraka duniani, yenye miujiza, maji hayo unayaona hapo nyuma yangu. Mimi kama Sharifu nimeona niyafate kwa sababu ndoto hii nilioteshwa takriban zaidi ya mwaka mmoja nikiambiwa kwamba nifike hapa katika haya maji. Na ziara yangu hii imefanya mambo mengi sana, haswa kwa wale ambao wanaoteseka na mambo mbalimbali duniani kote. Haya maji yanapofanyiwa visomo vikubwa vya Saiful Qat'i, Tayyib al-Asma'i, Wasilatu Shafi, Jaljaluti, Jaushen Kabir na visomo mbalimbali vya Rukia, basi wewe ambaye mwenye kijicho na mwenye nuksi, nuksi inakuondoka moja kwa moja. Na yule ambaye atakuwa na vifungo vikubwa vya kimaisha, basi huyo mtu tutamchukua, tutakuja naye moja kwa moja, atakoga hapa na atafanyiwa visomo hapa vya moja kwa moja ili mambo yake yaweze kufunguka. Hizi ni katika neema ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia katika nchi yetu ya Tanzania. Tanzania yenye neema, neema yenyewe ndiyo hii. Watu wengi hawajui hizi neema, neema zenye uwezo mkubwa kabisa. Mungu anasema katika Qur'ani, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, maji yenye baraka. Kuna maji ya aina nyingi, kuna maji ya kisima, kuna maji ya mwamba, kuna maji ya chemchemu, kuna maji ya mvua, kuna maji ya majabari, na kuna maji pia ambayo tunasema ni ya bomba, au kuna maji ambayo tunasema ni ya miamba. Kuna maji ambayo tunasema kwamba ni maji ya mvuke, lakini haya ni maji ambayo ya kilima. Aliye juu ya mlima tunasema kwamba huyo yuko kileleni. Kwa yule ambaye anataka atakasike na afunguke, mambo yake yafunguke, basi anatakiwa apate maji haya yenye baraka kubwa, na ikiwezekana kisomo chake anafanyiwa juu ya mlima. Umeona bwana, ili Mwenyezi Mungu aweze kumnyanyua fauka darajati. Kwa inshallah tamuomba Sheikh Sharif Nabili atakuja kuzungumza faida ya maji haya na yataanza kupatikana kwangu. Wewe ambaye utayahitaji utapiga simu YouTube yangu, katika Instagram yangu, Facebook yangu, WhatsApp yangu, ingia popote ulipo duniani utanipigia simu. Mimi sasa na mimi Sharif Majini nataka niingie kidogo pale, nitoe nuksi na hasadi na vijicho, nipige mbizi kidogo.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa hakika tunaambiwa waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, na amejalia Mwenyezi Mungu kutokana na maji kila kitu kiko hai. Mwili wa mwanadamu unahitaji maji. Ukiangalia mzunguko wa damu, yani blood circulation, inahitaji maji kwa asilimia kubwa ili mradi damu iweze kuzunguka. Lakini pia si hivyo tu, maji umuhimu wake mkubwa, hakuna kitu chochote katika dunia hii ambacho utaweza kukitengeneza ama kukifanya bila maji, kutokana na kwamba maji ni uhai, maji ni ponyo, maji ni katika mambo makubwa ambayo mwanadamu hatakiwi kuyakosa. Kwa wale wasomi wanaambiwa katika basic needs za binadamu basi maji yapo. Kwa hiyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na utukufu wa maji haya na dua ambayo zitakazosomewa maji haya, basi kwa uwezo wa Allah yakiingia katika mwili wa mwanadamu ambaye ana shida na matatizo au akapakaa, basi Mwenyezi Mungu atajalia shifaa kwake mtu huyo insha Allah.
Wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharif Majini International, tuliwaambia kwamba Sheikh Sharif Majini anataka kuwasaidia watu wengi wenye shida, wenye dhiki, wenye maradhi, wenye vifungo. Hakuna ambaye asiyekuwa na shida duniani, hata mimi pia nina shida, na hapa nimeingia katika haya maji, nimepata baraka kubwa sana na neema kubwa sana, na uwezo wangu nimeuona kwamba sasa uko tofauti, na kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema alhamdulillah. Wewe ambaye unahitaji fursa hii ya kushiriki katika dua hii maalum ya maji, basi nakusihi sana, unaweza kuwasiliana na mimi ili kuweza kupata haya maji yenye utukufu na yenye baraka, maji makubwa kabisa ambayo yanatoka katika mlima Meru, maji ya ajabu yenye baraka, yenye utukufu. Kwa neema zake Allah na imani kubwa sana tutafika mbali. Alhamdulillah rabbil alamin, kwa neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Kwa hiyo inshallah, ndugu zangu, tunashukuru sana wale ambao mnaendelea kutufuatilia. Subscribe YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini, YouTube Sheikh Sharif Majini, basi utapata faida. Alhaji Sheikh Omar, njoo kidogo uzungumze faida ya maji haya, na yataendelea kupatikana ofisini kwetu kwa wale ambayo watakayo yahitajia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu watazamaji mnaoangalia kipindi hiki, tuko katika Mlima Meru ambao una maajabu makubwa. Leo kama mnavyosikiaga majini huwa wanakuaga katika sehemu kama hizi ambazo leo Sharifu Majini amewatembelea na tukiwa naye hapa katika mlima huu Meru. Basi tunasema kwa wale ambao wenye shida mbalimbali wakimuona Sharifu Majini basi inakuwa ni kheri, kwa sababu tumeambiwa katika aya mbalimbali zinazoonyesha uhai wa unaotokana na maji. Maji ukipatana na maji, ardhi ikifa, basi kuhaika kwake ni mpaka yapatikane maji. Basi na wewe vile vile ukiwa mwili umekufa kwa ajili ya shida mbalimbali, basi ukioga maji kama haya, basi mwili unakuwa hai na unakuwa kwenye njia iliyokuwa iliyonyooka, njia iliyokuwa ya sawa sawa. Basi kama mnavyoona Sharifu Majini anatembelea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunaishia hapo. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharif Majini International Online TV, ndugu zangu, katika jambo kubwa ambalo leo tumekuja kujionea maji ya ajabu, maji yenye baraka, maji yenye utukufu, maji ambayo ni gumzo, na mimi niliweza kuoteshwa mwaka mmoja uliopita kuhusiana na haya maji. Na kusihi sana wewe ndugu yangu ambaye uko duniani sehemu mbalimbali, maji yamesifiwa ndani ya Qur'ani, maji yamesifiwa na mitume na manabii, maji yamesifiwa na wacha Mungu. Lakini bila ya kusahau kwamba maji ni rasilimali na kiungo muhimu sana katika maisha yetu ya duniani. Kwa hivyo mtu yoyote anatakiwa aweze kuyapata haya maji ambayo yanatoka kwenye mlima, na maji haya asili yake ni milimani. Mmejionea wenyewe na mmeona ni jinsi gani kwamba hata mwanadamu asiyekoga kwa muda wa siku moja, siku mbili, tatu, madhara yake anayajua kwamba ni mabaya, lakini ukikoga maana yake unakuwa umejitoharisha. Alislam nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulul janna ila nadhifun. Uislamu ni msafi, tunatakiwa kujisafisha. Hakika hakuna mtu anayeweza kuingia peponi ila msafi, msafi wa maungo, mavazi na nafsi yetu pia. Lakini maji haya pia yanakukinga kukuondosha na majini, wachawi, vifungo vya maisha, ndoto mbaya, hasadi, vijicho. Kwa hiyo inshallah endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini International kwenye YouTube, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini, utapata faida kubwa sana. Endelea kushare na ndugu yako yoyote katika vipindi vyangu vyote duniani. Ndugu zangu, nakutakia kila la kheri, alamsiki na Mungu akubariki.
Sheikh Sharif Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upate ukai na kazi ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii.
Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.